Mechi ya Simba dhidi ya Orlando Pirates, Simba wametanguliza mguu mmoja nusu fainali baada ya kushinda robo fainali ya kwanza kwa ushindi wa goli 1-0, goli la penalti, huku wakisubiria hatima yao South Africa. Mchambuzi wa soka pamoja na mtangazaji wa EFM Oscar Oscar amechambua mchezo huo kwa jumbe mbalimbali zenye utani wa Simba na Yanga. Kwanza ameanza kwa kuandika hivi: mechi kubwa siku zote huwa zinachezwa kikubwa na watu wakubwa, hashtag nguvu moja. Oscar Oscar hakuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka: Yanga wanatamani kusema penalti ya mchongo, lakini kila wakikumbuka VAR ilikuwa uwanjani wanaishia kusonya tu. Lakini Oscar Oscar hakuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka hivi: lakini ile penalti ya jana kwa Mkapa, ukitazama lile goli mara nyingi unaweza ukageuza mawazo. Oscar Oscar hakuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka hivi: ubishi pekee ninaoweza kuchangia ni ule wa kusema beki bora wa kulia duniani kati ya Shomari Kapombe na Dan Alves. Oscar Oscar hakuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka hivi: hata wasiposema hadharani, lakini kuna kitu Yanga wanajifunza kwa Simba juu ya matumizi sahihi ya uwanja wa Mkapa kimataifa. Lakini Oscar Oscar hakuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine unasomeka hivi: watu wote waliochambua mechi ya jana wamekuwa na kigugumizi kwenye penalti kwa sababu tu za kizalendo. Lakini na shock katika uwanja wa comment amesema, wewe usiye na uzalendo sema basi msukule, wewe usiye na upande. Oscar Oscar akamjibu akasema, mbona umekuwa mkali? Na hizo ndo nukuu za Oscar Oscar akichambua mchezo kati ya Simba dhidi ya Orlando Pirates ambao Simba wameshinda kwa ushindi wa goli 1, goli la penalti likifungwa na Shomari Kapombe. Je, una mtazamo gani? Acha comment yako na kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.